So guys, this is a big blow to Saudi Arabia. This is a big blow to the kingdom of Saudi Arabia after human rights from the worldwide ambao wameweza kucriticize ile FIFA kupeana rights ili event kubwa duniani sana. Kuna bonge moja la event ambalo ni World Cup, each and everyone knows about it, ambayo they are about to be given to Saudi Arabia in 2034 kwa sababu they are the only bidders and they are the only people that they requested to host that World Cup. Hivyo basi wamekuwa criticized na kitu ambacho ni kitu ambacho kinaonekana machoni mwa kila mtu. So we gonna read the statement from the human rights from the worldwide, alafu baadaye tuweze kuongelelea hilo swala. Human Rights Watch detailed alleged abuses after speaking to more than 150 current, the former workers and the families of some who died in Saudi Arabia over 2 years for the report "Die Faster and I Will Pay You Later." Die fast and I will pay you later. Hiyo ndo msemo ambao watu wa human rights, yani wale ambao wanatetea haki za kibinadamu dunia nzima, ndio msemo ambao wameubandika Saudi Arabia, vile ambavyo wanashughulikia wafanyaji kazi wao, yani they have to die faster then they gonna be paid. Aha, let's go on. It's allegedly abuse including paying illegally and excessive recruitment fees, forced labor, wage theft, working in extreme heat and lack of legal protection. Researchers spoke to workers in construction, hospitality, private health services and retail sectors. Saudi authority are systematically failing to protect them from the remedy from the abuse. Human Rights Watch said so. So haya ni maneno ambayo yametoka kwa watetezi wa haki za kibinadamu. Wamesema kwamba mpaka saa hino wameweza kuzungumza na familia takriban zaidi ya 150,000 ambao waliishi tayari na Saudi Arabia ama walifanya kazi zao tayari Saudi Arabia hapo awali, na wote hawa ambao wameongelea kulingana na ile statement ambao wameipata kwa ujumla, wamesema hapa ya kwamba kulipwa kwa pesa duni na kulipwa pesa kuchelewa, kufanyishwa kazi kama punda na kufanywa kazi some wanafanya kazi kwa they say that forced labor, wage theft, working in extremely heat, kufanya kazi kwenye jua kali, yani kwenye weather ambayo ni kali, and lack of illegal protection in a way that hata mtu akinyimwa mshahara ama akipewa pesa mshahara kidogo ndani ya Saudi Arabia, hakuna wale ama hakuna kile kikundi ambacho kinakaa kama watetezi ambao wanaweza wakatetea ama wakapaza sauti ili yule mfanyaji kazi ndani ya Saudi Arabia aweze kusaidika. Hivyo basi wakasema hizi ni sababu ama vigezo tosha ya kwamba Saudi Arabia haistahili kupewa rights za kuhost World Cup, yani haistahili kupewa chance ili kuweza kuwekeza ama kuweza kualika dunia nzima kuja kuhost yani ile mchezo wa mpira wa dunia mzima ambao hapo awali tayari ambao walitoa tayari kwenye World Cup ni Qatar, na I can remember vividly wakati Qatar imepewa hino right ya kuhost World Cup, there are the same allegation ambazo ziliwekwa. Hivyo basi Qatar wakalazimishwa wageuze some of the rules ambazo walikuwa wameziweka in order hii World Cup iweze kuchezwa na Qatar, na wakaambiwa kwamba endapo rule hino na hino na hino haitageuka basi there's no way that World Cup can be played in Qatar. Na hivyo basi watu wa Qatar ama the government of Qatar walijaribu some of the rule wakazislash na some of the rule wakasema ino zingine hatutawahi zikata, na some of the rules zilikuwa ni religious rules na zingine pia zilikuwa zina consider a human right in general right, na zile kazi za rights ambazo wafanyaji kazi walikuwa wanateseka ndani ya Qatar, na ilifika mpaka wakati kwa sababu hapo awali kutoa kazi, yani ukiwa kazini Qatar, kugeuza kazi kutoka kwa ile kazi ambayo uko mpaka kwenye kazi nyingine ilikuwa ni ngumu, na ilikuwa mpaka yule mwajiri ambaye amekuleta kutoka nchi yako kukuleta hapa, ilikuwa mpaka yeye akubali wewe utoke uende kwa kazi nyingine, of which ilikuwa ni ngumu sana. Waajiri wengi walikuwa hawataki, na hata kurudi zako nyumbani ilikuwa pia haiwezekani. In a way that mimi nafanya kazi Qatar sasa hii, hakuna venye mimi naweza nikajiamulia kurudi zangu nyumbani mpaka yule mwajiri wangu akubali mimi nirudi zangu nyumbani. So those are some of the rules ambazo ilibidi Qatar walazimishwa ambaye wazitoe, lazima zikuwe simplified in way that kama wanataka World Cup ifanyike Qatar, basi hizo rule lazima wazitoe, which Qatar ikalazimisha watoe hizo rules. Na masuala kama ya pombe, wa Qatar huko huwezi kunywa pombe hadharani, but they had to implement it kwa sababu waliambiwa lazima muiweke hiyo rule. Masuala kwamba watu waende kwa hizo ma hotels.
Kwa sababu ulikuwa hapo awali wanasema ukitaka kuingia hoteli na mwanamke lazima kuwe na marriage certificate, lakini ikabidi waislash hiyo in a way that watu sahii wakitaka kuingia kwenye hoteli si lazima uonyeshe marriage certificate. Kuvaa, how to dress, yani ulikuwa unasema kwa public haufai kuvaa sijui dress na sijui matiti, walikuwa waruhusu vitu kama hivyo, lakini sahii you can dress anyhow. Mwanaume sijui ati usivae kishort magoti yaonekane, sahii you can do anything. Kwa sababu gani? Ililetwa baada ya kwamba waliambiwa you have to implement it in order World Cup iweze kuwa kwenye nchi yako. Kama hautaki hizi vitu, basi World Cup haitaweza kuwa kwenye nchi yako. Hivyo basi Qatar wakalazimika, wakaamua, wakasema liwe litakalokuwa, lakini we need World Cup in Qatar. So kwa sababu wamesema hii rule na hii na hii itoke, sisi tutatoa hizi rule. Hivyo basi wale watu wote ambao walikuwa wamekufa Qatar kwa sababu ya mijengo ama kufanya kazi kwa mijengo ama kufanya kazi kwa viwanja ili vile viwanja vitengenezwe ama mahoteli yatengenezwe, because if you want to host a World Cup, lazima ukuwe na hoteli za five stars, yani ukuwe na hoteli ambazo zinaweza zikabeba wageni wengi, ukuwe na viwanja ambavyo vinaweza vikabeba wachezaji wa hali ya juu, standard that is. Hivyo basi Qatar wakati huo walikuwa hawana, na ikabidi wachukue wafanyaji kazi wengi kutoka nchi tofauti tofauti ili waweze kujajenga mabarabara, ma metros hizo, ma metro ambayo yako underground, wajenge ma hotels. Sasa unaona some of them wale wafanyaji kazi ambao walitoka nchi tofauti tofauti walipokuja Qatar, kwa sababu ya hauna ujenzi, wengi wao walikufa. Na baada ya kwamba wengi wao walikufa, wale ambao walikuwa wanakuja kama wageni, some of them walikuwa wakicheza mipira, before wacheze ile mpira wanaweka, wanavaa shati ambazo zina support wale watu ambao walikufa kwa sababu ya kujenga ile miwanja ama kujenga zile viwanja ambazo wao wanacheza. Na utapata some of the countries ambao walikuja wacheze hapa, some of them walikataa hata kuja hapa. Kwa sababu gani? Walisema tutakuja huko, lakini kulala sisi tutakodisha hoteli sehemu fulani, tutakuwa tunakuja tu na ndege tu tukijacheza mpira tukaenda, kwa sababu we don't want to stay in a hotel ambayo kuna watu ambao walikufa kwa ile hoteli, ama kuna watu ambao ile hoteli ilipokuwa inajengwa ilibidi wakufe, wakuwe sacrificed in order ile hoteli itengenezwe, ama kuna watu ambao waliteseka pale, kuna watu ambao walifanyishwa kazi bila kulipwa vizuri, ndio maana ile hoteli ikajengwa vizuri mpaka sasa sisi tuko hapa tunafanya, tuna enjoy mahali ambapo kuna wenzetu ambao waliteseka. Sasa baadhi ya nchi kutoka uzunguni walikataa some of the hotel. There are some of the big hotels ambazo zilikuwa zimejengwa hapa, lakini kwa sababu human rights walisema kwamba hoteli fulani na fulani na fulani ilijengwa na laborers na hoteli fulani wa laborer fulani, wafanyaji kazi fulani walikufa kwenye ile hoteli kwa sababu ya kwamba walifanyishwa kazi ngumu. Unasikia hoteli fulani kuna watu walikuwa hawalipwi na wakajenga kwa nguvu, wakalazimishwa na Waarabu wajenge kinguvu. Hivyo basi wazungu walisema hizo hoteli hatukai, it's better we stay somewhere kwa matent, tuende tukacheze mpira tukirudi, lakini hizo hotel hazikai. Nchi moja ambayo naikumbuka vizuri ni United Kingdom, yani nchi za uzunguni, England. Walikodishiwa hoteli, waliambiwa kwamba hoteli yenu ni hii na hii na hii na FIFA, lakini walipofika Qatar wakasema hii hoteli hatuitaki. Kwa sababu gani? Wafanyaji kazi ambao walijenga hino hoteli walidhulumiwa na Waarabu, wengine hawakulipwa vizuri, wengine walikufa kwa sababu ya excess heat, wengine walikufa kwa sababu ya kwamba walipata riski kwenye danger baada ya kuwa wanajenga na hakuna hatua yoyote ambayo ilichukuliwa baadhi yao. Sasa you can see that the same thing is going to happen in Saudi Arabia in a way that endapo Saudi Arabia hawatakubaliana na matakwa ya wale ambao wana organize hino World Cup, hivyo basi FIFA wameambia kwamba wakatishe hiyo story. Na ukiangalia saa hii Saudi Arabia imejipanga ili iweze kuhost ama iweze kualika dunia nzima ndani ya Saudi Arabia by 2034. So that means itawalazimisha ama itawalazimu wapende wakatae, lakini wakubaliane na hizi sheria in a way that watabidi wakubali kuongeza mishahara kwa wafanyaji kazi, na itawalazimu saino waweze kulinda haki za wafanyaji kazi, na itawalazimu sahii waweze kuwapa wafanyaji kazi a way that hawatakuwa wanajisikia kambe kama wamefinywa. In a way wakitaka kwenda zao makwao baada ya kwamba wamechoka na ile kazi, waende bila restrictions zozote. So unaona hapa kwamba some of the Saudi Arabia hierarchy wameumia, na kwa sababu wanahitaji hino World Cup in terms of business na in terms of marketing their country, itawalazimu hizi rules ama baadhi ya hizi rules waweze kuzikubali ili mradi waweze kualika dunia nzima kwa sababu ya mchezo wa mpira ndani ya Saudi Arabia mwaka wa 2034 insha Allah utakapofika. So sometime inaweza kuwa raha kwa wale ambao wanafanya kazi Saudi Arabia sahii, na inaweza kuwa raha pia kwa wale watu ambao wako na target ya kufanya kazi kwenye bara la Waarabu hapo hapo mbeleni insha Allah. Lakini sasa pia hivyo hivyo Ni kitu mbaya pia kwa wale ambao wanathamini dini ambayo iko ndani ya Saudi Arabia, kwa sababu most of these people, whenever they come to that country, kuna vitu vingi vina change sana. Kuna vitu vingi vina change sana in terms of mapombe, in terms of dressing, in terms of clubbing, yani starehe zinazidi, zinakuwa yani zile ambazo mpaka zinazidisha, yani nitasema hivyo, kwa sababu I can remember back then, hiyo miaka hiyo before hata stories za World Cup zianze kuingia Qatar, ulikuwa ni ngumu sana upate mwanamke amevaa kiholela holela kivibaya yani, ama ilikuwa ni ngumu sana uone clubs, ama ilikuwa ni ngumu sana upate kitu ambacho unajua kabisa certain religious inakataa vitu kama hivi. Lakini sasa I can assure you that Qatar kuna mahali ambapo wanauza pombe ambapo haikuwa hapo awali, na it's the largest store hapa nitasema Gulf, kwa hizi nchi Saudi Arabia, Qatar, hizi Qatar is the largest site, nitasema hiyo ndio inaongoza kwa hiyo store ambayo inaweka pombe Qatar na kuuza nyama za. So unaweza ukaona ni vitu ambavyo vitageuza vitu vingi sana, ama ni vitu ambavyo vitageuza sheria nyingi sana, of which zingine zitakuwa positive na zingine zitakuwa na negativity pia kwa wale watu ambao wanaishi kwa ile nchi. So let's wait and see, kwa sababu hata Qatar pia those days walibidi wageuze hizo sheria, lakini mwishowe after kwamba World Cup imeisha, sheria fulani ambazo zilikuwa pale awali zimesisitizwa, sasa hii zimeachiliwa, na sitasema ni gani na gani, wale ambao kwa Qatar wanaweza wakaelewa. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.